Nadhani hii taarifa niliipata jana jioni, nikapitia nikasoma.
Ndio.
Nadhani ukitazama hivi vipengele viko sita, si ndio?
Mm.
Kipengele ambacho kiliniacha hoi ni kipengele cha 5 ambacho mchambuzi haruhusiwi kukosoa au kuwasema waamuzi.
Ndio. Ndio.
Binafsi naamini hii kama bodi ya ligi na TFF wameipitisha haitofanya kazi kama ile tuliyoisikia ya odds ya msimu uliopita
Ya kubeti ile.
ya kubeti, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wanavipitisha na wanavipublish lakini havitokei. Kwa mfano ile ya kubeti haikutokea kwa sababu walijua wamefanya mistake kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni dunia ya utandawazi, ni dunia ambayo watu wanatakiwa kutoa maoni kote duniani.
Ndio.
Si utasikia Infantino, si utasikia Trump, si utasikia nani, kila mtu anakosolewa na kila mtu anapongezwa kutokana na mazuri anayofanya. Mimi leo ni mwanahabari, utakapo ni limiti kwamba nisitoe maoni juu ya refa ambaye ameinyonga timu, juu ya refa ambaye anaonesha kabisa ana viashiria vya rushwa, yani amechukua mzigo ili awaangamize watu, basi utakuwa unauteketeza mpira.
Mm. Ndio. Lakini unapaswa kuwa na ushahidi unapomzungumzia huyo refa kwamba huyu refa ameinyonga timu kwa sababu moja mbili tatu, ukiwa na ushahidi ina make sense
Yes.
Na ndicho kanuni inachosema,
kwamba yani usikae kwenye chombo cha habari ama kwenye ukurasa wako unamshutumu mwamuzi bila ushahidi.
bila kuwa na ushahidi.
Okay.
Ndio.
Hata nikiwa na ushahidi hamna chochote kitakachofanyika, kwa sababu nimeshuhudia Kabwili akizungumza kwenye media kwamba kuna watu walimletea hongo na akasema mamlaka zimfuata atoe ushahidi, hamna chochote kilichofanyika. Juzi Julio Jamhuri Kihwelo amezungumza, alikuwa anafungisha makusudi, hamna action yoyote ambayo imefanyika. Kwa kuna watu wamejitokeza hadharani, wameweka wazi kwamba wamewahi kufungisha, wamewahi kupanga matokeo, na wengine wamesema wana ushahidi kwenye media na hakuna action yoyote ambayo imechukuliwa.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi leo nikija kutoa maoni yangu nina ushahidi, inawezekana huo ushahidi wakasema unadanganya, kwa sababu watu hawako tayari kuokoa mpira wa Tanzania.
Mm.
Watu wako tayari kuuteketeza mpira wa Tanzania. Kama situation iko hivi, timu zisisajili.
Mm.
Kwa sababu mimi Juma natumia pesa nyingi kusajili, nataka fair competition kiwanjani. Timu ishinde kwa uwezo na mipango ndani ya uwanja. Lakini mwenzangu anaweza kuwa yeye anaweza mamlaka, hana timu nzuri na akawa bingwa.
Mm.
Iko wapi fair competition? Mimi leo mwamuzi nikiona amezingua, ameinyonga Pamba, ameinyonga Simba, ameinyonga Yanga, ni wajibu wangu kuja kwenye media kumcriticize ili next time performance yake iwe bora. Umeona? Sasa leo unavyonilimit kwamba nisimkosoe mwamuzi, nisitoe maoni juu ya mwamuzi, unaupeleka wapi mpira wa Tanzania? TFF na bodi ya ligi wanaogopa kukosolewa.
Lakini mjadala ushakuwa hewani, lakini tunakubaliana wote kamanda, kwenye eneo hili la uchambuzi na sisi wanahabari tuna matatizo fulani ambayo pia anaweza kuwa anachangia mpira wetu,
Naam. Yeah. Unaweza kutusaidia kuyataja?
kwamba kuzusha haya mambo ya kuzusha yapo, kwamba mtu anaweza akaamua tu akaandika kitu kwenye mitandao ambacho sio cha kweli kikaleta taharuki.
Go ahead. Kama kitu gani?
Sio kama hivi, kwani hujawahi kuona mtandaoni watu wakisema mwamuzi amekula hongo au
Huyo mtu ni mwanahabari prominent kabisa au ni shabiki wa kawaida?
kwani
Maana usiconfuse, unaweza ukawa umemuona mzee Mgalilaya labda, natolea mfano tu, ama mwalimu Yanga amepost kitu alafu wewe ukampachika kwenye kundi la wachambuzi.
Mimi wewe kama mwanahabari ukienda ukamuoji mtu, unachukua microphone yako unaenda kumuoji, anaishutumu mamlaka, anamwagika, anaongea vitu ambavyo havina ushahidi wowote, na ukapublish kama mwanahabari.
Yeah. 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 Yeah.
Si ni wewe ndio unaamua kwamba hili jambo hiki niwapelekee watu, unakuwa unashiriki kwenye hilo.
Kuna mtu ameshawahi kuwa mhanga wa hicho kitu, yani ameandikiwa taarifa, mwamuzi ameandikiwa taarifa ambazo ni za uongo na hakuchukua hatua yoyote, ama alichukua hatua yoyote, kwa sababu hatua
Swali umelisikia la Juma, umelielewa?
nimelielewa na mimi ndo na my response kwake ni hilo swali pia, kwa sababu unajua huwa Miongozo ama kanuni zinatengenezwa kwa sababu ya vitu ambavyo vimewahi kutokea. Kwa hiyo huwa ni vyema ikawepo precedence, na ndio maana nikamuainishia kwamba are you sure hiki ni kitu ambacho umekiona kwa mwanahabari? Kwa mfano vyombo vya habari vinafahamika, magazeti, redio, I mean print and electronic media. Sawa. Sasa tunaishi kwenye nchi ambayo ina kila kitu kiko chini ya sheria.
Ndio.
So wewe Juma, kwa mfano ukienda hewani ukasema bwana mwamuzi Jeff Lea ameipendelea Simba. Sawa. Ukaenda mbali ukasema bwana Jeff amechukua rushwa kwa sababu hii ni mara ya tano anaipendelea Simba. Kama hakuna ushahidi wa hilo, mimi naweza kushtaki. Si ndio? Kwa maana kwamba yani iko sheria ambayo
Lakini umeshaiweka image ya hiyo ligi kwamba tayari kuna hayo mambo yapo tayari.
na ndio maana ukinishtaki na nikaambiwa kwamba nilipe damages kwa ajili ya hicho nilichokisema, maana yake sheria imechukua mkondo wake.
Ndio.
Ndo nakuuliza wewe sasa kwamba yuko refa mmoja ambaye amewahi kusema refa fulani amechukua hongo? I mean, yuko mwamuzi ambaye amewahi kusemwa na mwandishi, na baada ya kusemwa huko huyo mwamuzi alichukua hatua gani?
Mwamuzi, mwandishi. Kwa hoja yako fupi hapo ni nini? Kwa kifupi.
Hoja yangu ni kwamba naomba unipe muda kidogo.
Sawa, sawa.
Kwanza kabisa mimi nataka tuanzie kwenye hili andiko lilikoanzia.
Ndio.
Hii document ambayo tunayo.
Ndio. Ndio.
Kanuni ya kwanza inasema hapa kwenye eneo la kwanza, kanuni hii imeundwa kwa lengo la kulinda taswira ya mashindano yote yaliyo chini ya TFF, klabu, waamuzi, wachezaji na viongozi dhidi ya uchambuzi usio wa kimaadili, habari za uzushi, uchochezi na kauli zinazoweza kuleta mvurugano au kushusha hadhi. Inaendelea. Sawa. My question is, kuna ambacho yani ambao wanaweza kuleta taharuki ni waandishi peke yake ama ni wadau mbalimbali? Hilo moja. Lakini pili, tukija kitu mimi kanuni, kwenye hii kanuni sehemu ambayo mimi imenipa wasiwasi kuliko maeneo yote ni hii sehemu inayosema kwamba mchambuzi au mwanahabari anayetaka kujishughulisha na utafutaji, uandaaji au utoaji wa maoni atapaswa kuwa amethibitishwa na kusajiliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Sawa.
Wanatoa accreditation.
Atapaswa kuthibitishwa na kusajiliwa. Kutoa accreditation sio kusajiliwa.
Lakini huwezi kupata accreditation kama hujaingia kwenye nani za TFF kama hujasajiliwa, huwezi.
Kama hujasajiliwa. Na yani kuthibitisha ni kwamba si wanaangalia tu qualification ndio kuthibitishwa, alafu
Yes. Na ndio upate accreditation.
wanakupa accreditation.
Ambayo wao sio wajibu wao TFF.
Ndio.
Yani TFF ni chombo cha kuregulate mchezo wa mpira wa miguu na sio kuregulate maudhui ya wanahabari.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Leo hii Juma, vyombo vya habari nchini Tanzania vinakuwa regulated na mamlaka zinazotambulika, TCRA, sawa, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Sahihi. Ndio.
Zile ndio bodies ambazo ni wajibu wao kuwasajili na kuwathibitisha, na ndio maana kuna kitu kinaitwa bodi ya ithibati sasa hivi.
Ndio.
Sawa. My worry ni kwamba hiki inakwenda kuwa tool ya kuwanyamazisha watu. Huo mimi ndio wasiwasi wangu, kwa sababu mimi kama najulikana kwamba mimi ni mtu critical ambaye
Hauna upande.
sina upande. Sawa. Naweza nikamcriticize rais wa TFF kwa makosa anayofanya, kwa sababu kazi yake ni public na anawajibika kwa wadau wa mpira, na tunajua wapo watu ambao wamewahi kufungiwa kwa sababu za kuwa too critical. Sawa. Sasa it seems kwamba TFF inajipa wajibu ambao sio wake, kwa sababu sisi kama yes, sisi kama hapa nchini chombo cha habari kama hiki Crown Media kina leseni kutoka TCRA.
Ah, okay, wanabeba jambo lisio lao hili. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo haiwezekani kwamba just imagine kwamba kila chama cha mchezo nchini kiwe na huu utaratibu wa kusajili.
Kuna mwandishi anaweza akajikuta yeye hajasajiliwa na chama chochote.
Hayupo kokote.
Sawa, kwa sababu kuna kiongozi wa basketball anaweza kaona Jeff yule ana mdomo sana yule, ngoja tumbane. Anaweza akaja kiongozi wa volleyball, bwana yule jemedari yule anaongeongea sana yule, ngoja ngoja tumbane. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mwandishi mmoja au chombo kimoja kama Crown, unakuta jemedari kakosa ithibati ya TFF, Hans kakosa ithibati ya ngumi, Evans kakosa ithibati ya volleyball, mimi sina ithibati ya handball labda au ya hockey. Matokeo yake ni kwamba tutakuwa tunawanyima waandishi eneo lao la kufanya kazi kwa sababu tu
Na
In fact wewe ukubaliani nao kwenye hili
Juma kamanda, iko hivi. Unaona hizi pasi za kuingia uwanjani kwa waandishi,
yeah.
accreditation, ndio.
yes, kuingia uwanjani pia zinatoka kwa upendeleo.
Na hiyo sasa tutakuja
Yaani nataka nitoe mfano mfupi ambao ni uko sahihi au wa wazi. Leo mimi nikikaa kwenye media nikaikosoa TFF, kesho kuna mechi natakiwa nipate hiyo pasi niingie uwanjani, sipewi kwa sababu jana nilisema TFF.
Ulishawahi kufanya hivyo?
Sasa asi pasi zenyewe zinatoka kabla hata mechi haijachezwa.
Nimetolea mfano.
Ngoja sasa.
Nimetolea mfano
Twende kidogo kidogo basi. Kwenye pasi hapo unapeleka pale, unatambulika kama mwandishi wa habari, unapeleka uthibitisho wako kama mwandishi wa habari kabla msimu hujaanza.
kabla ya msimu kuanza.
Tena
kwa competition zote.
Za Simba na Yanga hizi ndo zina kuna ambayo inatoka.
sasa no. Accreditation unapata kwa ajili ya msimu mzima. Sawa? Kunatokea baadhi ya mechi ambazo zinakuwa maalum, wanatoa accreditation kwa sababu ya hiyo mechi. And simply wana details zako huwezi kukosa. Sawa?
Unaweza ukakosa pia.
Kwa sababu accreditation zinatoka kwa
Inawezekana pia.
Yaani unakosa kwa sababu mimi nimeshuhudia,
twende kidogo kidogo. Asi.
Hiyo inawezekana, hiyo jemedari inawezekana.
Ngoja basi, twende kidogo kidogo. Inawezekana kwa sababu si accreditation zinatoka kwa namba. Si ndio? Yaani idadi ya mini. Umeelewa?
Wana limit watu.
Yes. Kama kuna idadi accreditation na haipangwi na idara ya habari maybe. Accreditation zikishatengenezwa ziko kwenye competition department, wanasema wanahabari accreditation zao 200. They have to be 200.
na unaweza wewe ukawa na hivyo vigezo usipate kwa sababu jana ume criticize.
Sawa? Hapana.
Nimeshuhudia mifano mingi sana akiwemo mwanahabari Musa Mwakisu alikuja kuzungumza kabisa wazi.
Hapana.
Sasa
Sasa unajua hapa unajua tuende kidogo kidogo.
ndio. Ndio.
Tufike pazuri. Mimi wala sitaki, unajua kuwa mwanahabari kuna vithibitisho kama wewe ni mwanahabari.
Ndio.
Umesoma, kama sasa hivi una jabu unapeleka pale ndio wanakusajili kama wewe ni mwanahabari. Sasa ukikaa tu sehemu kwa unasema alafu unajiita mwanahabari, wakikwambia lete hiki huna, wao hawezi kukucredit kama mwanahabari. Na mind you, anayesajiliwa pale, wanaosajiliwa pale ni wale ambao ni wanahabari. Kwa mfano sisi tuliokaa huku, ukimuondoa Sara, ukiwa Juma na Sara, wanapaswa kuwa ndio waandishi wa habari ambao wana jabu. Sisi huku ni wachambuzi. Sawa? Hata tusiwe na jabu, tunaruhusiwa kufanya hii kazi. Lakini wale kule hawaruhusiwi kufanya hii kazi as per sheria ya nchi.
Yeah.
Na ndio unaokwenda nao pale ili waku accommodate kama mwandishi wa habari. Hivi vitu tusivichanganye hivi. Sawa?
Yeah.
Sasa mimi na hakika nikwambie, mimi Musa nimefanya naye kazi. Ni sio mwana
Pia wana mjadala umemoto na baadaye hapa nimetumiwa sasa full commander. Kumbe watu walishaipata. Document kabisa na mpaka adhabu sasa nitakusomea kamanda, kuna mpaka polisi wameandikwa hapo, utakamatwa na polisi. Nakuja kwako jemedari. Kwanza tu
soma.
Nisome adhabu
Ndio, soma kila kitu, tuende full.
Mwanahabari au mchambuzi atakayekiuka kanuni hizi atafikishwa kwenye kamati ya maadili ya nidhamu ya TFF ambayo itakuwa na mamlaka ya kutoa adhabu kulingana na uzito wa kosa kama vile onyo la maandishi, amri ya kufuta maudhui husika na kuomba radhi hadharani kwenye jukwaa lile lile, kufungiwa kuingia uwanjani kwa muda usiopungua miezi 3, kuzuiliwa kufanya mahojiano ya kipekee exclusive interview na wachezaji, makocha wa ligi au viongozi, kufutiwa hadhi Leseni ya uchambuzi inayotolewa na TFF kwa msimu mzima au zaidi, na kufunguliwa mashtaka ya kijinai au madai kupitia mamlaka za nchi. Wameweka hapa TCRA na jeshi la polisi. 10, club, afisa, mchezaji au mdau yoyote aliyeathiriwa na uchambuzi usio wa kimaadili anayo haki ya kuwasilisha malalamiko rasmi ya maandishi kwa TFF ndani ya saa 72 tangu tukio hilo au uchambuzi husika utokee. Kama nilivyomsema wakati ule kapteni wa Yanga anapeleka malalamiko, utaitwa.
Juma, mimi kwenye issue ya kuwasema referees kidogo naweza nikawa tofauti.
Ndio.
Ikitokea tukio ambalo limetokea kiwanjani na tunaona watu wote kwamba ili tukio haliko sawa sawa, ni kwamba hatutakiwi kuzungumza. Unaweka penati kwenye mazingira ambayo haikuwa penati, ni nje ya 18. Tunazungumza ni makosa ya muamuzi. Hatujahusisha masuala ya rushwa kwamba hata hiyo itakuwa ni kosa pia.
Kwa mimi nilichokielewa, unajua kumshutumu mtu au kumtuhumu kama amechukua rushwa au amechukua pesa, tuhuma ni inabaki kuwa tuhuma tu mpaka pale itakapothibitishwa kwamba bana hiki kitu kimefanyika kweli.
Sahihi.
Sasa wanachokisema ni kwamba unapomtuhumu mtu unapaswa kuwa na
Ushahidi
sio kusema kwamba hii haikupaswa kuwa penalty, kwamba eti hiyo ni tuhuma. Hapana.
Jemedari, ukisoma hichi kipengele namba 5 kuna sehemu wanasema kumtuhumu mwamuzi kuwa na upendeleo wa makusudi bila kuwa na ushahidi.
Ndio. Yes.
Sasa upendeleo wa makusudi, mtu unaona hii ni faulo, mtu haweki, hii ni penalty, mtu haweki, mara mbili, mara tatu, mara nne.
Ndio huo unaozungumza mimi, yani unampa mtu tuta kwenye mazingira ambayo sio,
Kwa nini usipate picha kwamba huu ni upendeleo wa makusudi? Unanilimit mimi nisiseme kwamba mwamuzi alikuwa na upendeleo wa makusudi wakati kuna maamuzi manne, sita ambayo ni ya kujirudia nimeyaona kwenye mechi moja na mtu kaumizwa.
ya kujirudia.
Wanachotaka ni uyataje hayo maamuzi yaliyojirudia bila kuconclude kwamba ni upendeleo wa kimakusudi.
Yes.
Sasa ndo nini sasa?
Yes.
yani
Yaani hiyo ndo nini sasa?
Yani wewe usiconclude. Yani wewe tufanye uchambuzi wako lakini usiconclude
Yaani mimi listen.
kwamba haitakiwi kusema ni upendeleo.
kwa sababu hauna uhakika kwamba amependelea kimakusudi. Yes.
Sio upendeleo.
Usiconclude kwamba amependelea kimakusudi kwa sababu hauna uhakika, ila kama una ushahidi kwamba amependelea
Hivi
Kwa makusudi toa.
kimakusudi, conclude.
ushahidi ni kwamba nimeona kwa macho matukio ambayo yanafanyika.
Wewe ushahidi wako ni kuona kwa macho.
Sasa kama umeona kwa macho mwamuzi akasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya alipitiwa au hakuona hayo matukio yote vizuri, alafu ukasema kwamba amependelea kimakusudi, una makosa kwa sababu huna
Guys. Kumbe kwa
Kwanza
uhakika.
mfano Sara
Sara, kwanza mwambie kwanza hiyo ndo hizo ni tunasemaje, ni weledi katika habari. Sawa?
Yaani ni ethics za kawaida kabisa tu.
Hatuhitajiki ku conclude.
Sio mpaka hao waseme.
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku utakapotakiwa kuthibitisha wewe utakuwa hauko kwenye position.
Hauna ushahidi.
Kwa hiyo wanachojaribu mimi si kuna yes.
Jemedari, before you proceed.
Twende endelea.
PGMOL pale England, yule mwenyekiti wa kile chama kila Jumatatu
Howard Webb. Howard Webb.
yes, kila Jumatatu huwa anakuja kuzungumza matukio ya weekend iliyopita, na akibaini kuna mechi ambayo mwamuzi amezingua, anakuja kuomba radhi, si ndio? Anaomba radhi kwamba mwamuzi alizingua na nini na nini, na hatua zinaweza zikachukuliwa. Kwa hiyo hata wao kuna muda wanakosea na wanajua wamekosea. Mimi Jemedari leo Yanga anacheza na Pamba, Pamba amepata penalty, mwamuzi hajafunika.
Ndio.
Pamba amepata penalty ya pili, mwamuzi hajafunika. Yanga wamepata bao la offside, mwamuzi kasema ni goli.
Goli.
Kwa macho ya kawaida, kwa nini nisije kwenye media nikasema mwamuzi aliipendelea Yanga jana?
Hapana.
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 Come on, come on guys.
Na ngoja.
Hata kama hii sheria isingekuwepo, hapana.
Hapana.
Kwa nini?
Yeah.
Ndio ethics zilivyo.
Kwa sababu wewe umefanya nini?
Uchunguzi.
Uchunguzi. Umefanya uchunguzi ukathibitisha kwamba amependelea kimakusudi.
Yeye anasema kaona, sikaona.
Umefanya uchunguzi. Sasa
Yani
Juma.
kuona uwezi ukaconclude kwa kuona.
guys, iko hivi, si ndio?
Mimi nataka turudi kwenye PGMOL.
Ngoja basi, kabla ya hapo Jemedari, tupo na Azam Pesa. Lakini Jemedari, unaonekana we kama hili jambo unaliunga mkono, waandishi tufungiwe.
Sana.
No, kuna maeneo yako sawa kabisa, ila sipokuwa sisi hatutaki kwa sababu yalikuwa yanatupa mwanya tu.
Okay. Ndio.
Lakini kuna maeneo yapo sawa.
Hapana. Hapana, hiyo haipo.
Ah, ndio. Na wewe umeona Wewe hujaona mwandishi hapo anakuwa kama ni Yanga kabisa.
Unajua nikwambie kitu Juma? Ah, sasa hiyo sawa. Hiyo mimi nakubaliana na wewe, si ndio?
Sasa hiyo sawa vipi sasa? Kwa hiyo si jamii hii, kwa hiyo tunatengeneza sheria za huyu, afu ondoke tutengeneze sheria za huyu.
Jemedali, mimi kwa macho ya kawaida nikiona matukio manne matano yanafanana yanajirudia na yanamfeva mtu mmoja, Nina haki ya kuja hapa kusema mwamuzi jana kaipendelea timu fulani, kwa sababu ni
Ni upendeleo.
Huna hiyo.
vitu ambavyo vinajirudia.
Tuko na Azam Pesa sasa.